Karibu watazamaji wetu wa Global TV Online. Leo kama kawaida tuna kipindi chetu maalum na tunaye David Kafulila. Huyu ni mbunge wa zamani wa Kigoma Kusini. Ametutembelea kwenye studio zetu na tukaona ni vema basi tumkaribishe ili tupate mawili machache kutoka kwa huyu mbunge kijana wa zamani, lakini bado mwanasiasa na amekwisha toka kule kwenye upinzani, sasa hivi yuko Chama cha Mapinduzi. Labda tuanzie hapo, Bwana David Kafulila. Nini hasa kilikufanya utoke upinzani na ukaingia kwenye Chama cha Mapinduzi?
Nadhani hilo nilishalieleza kwa muda mrefu na ni zaidi ya mwaka sasa, lakini niseme tu kwa wale ambao pengine hawakupata kunisikia wakati huo nilivyoeleza, nilizungumza kwamba ajenda imehama, ndio msingi wa maamuzi yangu, kwamba namna ambavyo awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli inavyoendesha nchi ni namna ambayo kwa miaka yote ya upinzani tulipigania mambo hayo yafanyiwe kazi na tulipigania msingi huo uwe msingi wa taifa letu.
Ya hiyo kwa faida ya Global TV Online. Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo awamu ya tano inayafanyia kazi ambayo kimsingi ndio kwa msingi wa hoja zetu katika miaka yote tukiwa kambi ya upinzani. Na lakini vile vile ni namna ambavyo upinzani unavyojiendesha kwa sasa, kwa maana ya kwamba hauwezi kuona future ya upinzani kama taasisi ambayo inaweza ikawa mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Nilizungumza mengi wakati huo, lakini kwa kifupi tu niseme kwamba sioni upinzani ukiwa mbadala wa CCM kwa miaka ya karibuni na hata baadaye, na ninaona kwamba CCM yenyewe imezidi kujifanyia mabadiliko kila wakati kiasi cha kwamba hiyo ndio kwa kiasi cha kwamba inaweza ikakaa muda mrefu sana madarakani kwa sababu ya uwezo wake wa kujifanyia mabadiliko kila wakati. Nilizungumza siku moja kabla hata sija mbunge na balozi wa Norway, alikuwa anaitwa John Loy. Yeye ni mwanahistoria na amekaa sana Afrika. Akasema kwamba katika zunguka yake ya Afrika kama balozi hakuwahi kukutana na chama ambacho kina uwezo wa kujifanyia mabadiliko ya ndani kama Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo upinzani wanakuwa nayo. Ukitazama namna ambavyo Nyerere alivyoendesha serikali, ukatazama na Mwinyi alivyoendesha, unaona kwamba ni kama vile vyama viwili tofauti viliendesha serikali. Ukitazama namna ambavyo Mkapa alivyokuja baada ya Mwinyi kuondoka, namna Mkapa alivyoendesha serikali na ukalinganisha na Mwinyi alivyoendesha serikali, unaona kabisa ni kama vyama viwili tofauti. Ukitazama namna ambavyo Kikwete alivyoendesha serikali na Mkapa, unaona ni sura mbili tofauti sana. Na namna ambavyo Magufuli anavyoendesha serikali leo, kila mtu anakiri kwamba ni tofauti kubwa sana na jinsi ambavyo awamu ya 4 kwa chini ya Jakaya Kikwete ilivyokuwa ikiendeshwa. Kwa hiyo namna hii ni uthibitisho wa mabadiliko ambayo yanatokea duniani na nchini na ambayo yanaisababisha CCM ijiendeshe kwa namna hiyo. Kwa hiyo uwezo mkubwa wa kujibadilisha ndani ndio siri ya survival ya CCM katika vipindi vyote ambavyo inapitia.
Tumeona mara baada ya serikali hii ya awamu ya tano kuingia madarakani, mianya mingi ya mapato ya serikali imegundua kwamba ilikuwa inavuja, kwa mfano bandarini au kwa mfano airport au kwenye madini na kadhalika. Sijui wewe ukiwa ni mtaalamu wa uchumi unazungumziaje hii hali ya sasa hivi serikali ya Magufuli anavyominya hivi, unatabiri vipi serikalini?
Moja ni kama nimekuwa nikizungumza jambo hili kwa misingi ya kwamba serikali hii ya awamu ya tano ni serikali ambayo imedhibiti mfumo, kwa maana kwamba sasa tunaondoka kwenye uchumi ambao ni wanasema ni shadow economy, uchumi ambao kodi zilikuwa zilipwi, uchumi ambao ulikuwa shortcut nyingi. Siku moja Said Mwema aliwahi kuzungumza kwenye kamati wakati nikiwa mbunge kwenye kamati ya viwanda na biashara, uchumi viwanda na biashara, kwamba bandari bubu kutokea Bagamoyo mpaka bandari ya Dar es Salaam umbali wa kilomita 70 ulikuwa na bandari bubu 30. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani sasa bandari bubu kama hizo zikidhibitiwa mara moja, athari yake kwa wale walikuwa wakiishi kwa kuzitegemea hizo biashara, walikuwa wakiishi kwa kutegemea bidhaa katika mfumo huo. Haya, umezungumza mwenyewe bandarini pale kwamba sasa mfumo wa kodi umedhibitiwa. Kariakoo na maeneo mengine yalikuwa yakijaa bidhaa nyingi ambazo hazikulipiwa kodi. Sasa bidhaa hizo ambazo hazikulipiwa kodi zilikuwa zina athari kwenye mzunguko wa fedha kuanzia hapo Dar es Salaam mpaka maeneo mengine. Lakini baada ya udhibiti ni wazi kwamba waliokuwa wakihusika na biashara zile Biashara zao ema zitatetereka au zitaanguka kabisa. Sasa baada ya hapo wataanza sasa kujifunza namna gani ya kucomply. Na hii compliance, namna gani sasa ya kuenenda kwa mujibu wa taratibu. Na hilo ni upande mmoja. Lakini upande wa pili, hata misamaha ya kodi. Nikiwa bungeni na hata kama sijawa mbunge, palikuwa na kelele kubwa sana kutoka kambi ya upinzani na hata wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwenye ripoti za kamati kwamba misamaha ya kodi iko juu sana. Misamaha ya kodi Tanzania ilifikia 4% ya pato la taifa. Na kati nchi za Rwanda, Uganda, Kenya, misamaha ya kodi ilikuwa ni 1%. Na hoja yetu ikawa ni kwamba misamaha ya kodi ishushwe twende sambamba na hizi nchi za Uganda, Kenya na Rwanda. Sasa haikuwezekana kwa wakati huo. Lakini Mheshimiwa Magufuli ameingia madarakani, kwa mujibu wa ripoti ya CAG hii ambayo imetoka mwaka huu, imeonyesha kwamba miaka 2016 na 2017 misamaha ya kodi imetoka 4% mpaka 1%. Maana yake kuna 3% pale ya misamaha ilikuwa ikitoka imeondolewa. Sasa katika hali ya kawaida kuna biashara nyingi ambazo ziliishi katika misamaha hiyo ya kodi. Kuondolewa kwake ni wazi zinayumba au zinakufa. Sioni sheria nyingi ambazo zimetengenezwa na serikali ya awamu ya tano kudhibiti biashara zingine. Isipokuwa ambacho nakiona ni kwamba awamu ya tano ina kitu kinaitwa strict compliance. Yaani sheria zile zile zilizokuwepo, hii kwa sababu zilikuwa hazifanywi kazi, watu wakafikiri kwamba hazipo. Lakini sasa zinafanya kazi zile zile zinafanya kazi, watu wanaona tofauti.
Sasa zinafanya kazi.
Kwa awamu ya tano haijatengeneza sheria ya kudhibiti biashara hizi zingine. Isipokuwa tu imefanya compliance ya sheria zilizokuwepo. Huo upande mmoja. Eneo pekee ambalo nina uhakika kabisa kwamba kuna sheria mpya zimetengenezwa na zinadhibiti eneo hilo, ni sheria mpya kabisa, ni eneo la madini. Madini, mafuta na gesi, kuna sheria kadha wa kadha ambazo zimetengenezwa kwa kweli zinaminya sekta hiyo, na wadau wa sekta hiyo wanalalamika, wanazilalamikia hizo sheria, lakini ukweli ni kwamba msingi wa hizo sheria kuwepo ni kwa sababu sekta ya madini imekuwa haitunufaishi kama taifa kwa muda mrefu sana, kiasi cha kwamba nakumbuka marehemu mbunge wa zamani wakati wa mjadala mkali sana wa madini aliye kusema kwamba sasa si haya madini hayaozi, kama ni vipi, ni bora yakae huko, tukapata akili za kuyavuna tutayavuna.
Hata Nyerere alisema hivyo.
Na nafikiri sasa na Nyerere alizungumza kitu cha namna hiyo kwamba teknoloji inakuwa gharama kubwa sana kiasi cha kwamba rasilimali mlizonazo wenye nazo mnapata sehemu ndogo sana ya faida yake ukilinganisha na wale wenye teknoloji. Kwa hiyo eneo la madini ni eneo ambalo naweza nikasema ni kweli kwamba kuna sheria nyingi ambazo zimetengenezwa ambazo lengo lake ni kwamba ema watoke au wabaki. Wabaki tupate usawa katika kufaidika rasilimali hizo, au waondoke zibaki, tutakapata teknolojia na vijana wenye uwezo wa kuzitumia watazitumia kwa sababu hizo rasilimali haziozi. Hilo ni upande wa mwingine ambao ningeweza kuzungumza katika madini.
Madini, yeah.
Na ndio maana mwanzoni ilileta sura tofauti, mpaka na malalamiko kwamba haya sasa sheria za kijamaa hizi, mifumo ya Kinyerere na kadhalika. Lakini unaona kadiri maamuzi ya Tanzania yaliyofanyika, Kongo wameibuka na wenyewe wanataka usawa katika madini. Angola, Zambia, kwa unakuta kuna nchi ambazo zilikuwa zikiporwa kwa muda mrefu na zenyewe zimeamka sasa hivi zinataka sheria kali aina ya Tanzania ili kusudi waweze kufaidika na rasilimali zao.
Hivi sasa hapa Tanzania kuna hii sera mpya ya Tanzania ya viwanda.
Sure.
Tanzania ya viwanda ni sera au ambayo imekuwa implemented na hii serikali ya awamu ya tatu. Wewe unazungumziaje hii sheria au hii sera ya Tanzania ya viwanda? Tutafanikiwa kweli?
Ya, mimi niseme tu kwamba kwanza sio mimi, maana nikisema mimi inawezekana ikachukuliwa katika mtazamo tofauti tofauti, pengine napendelea serikali hii. Lakini mimi napenda kuzungumza kwa reference. Christine Lagarde ambaye ni mkurugenzi wa IMF, shirika la fedha duniani, na yeye ni mkurugenzi mwanamke wa kwanza wa shirika lile, na ni mkurugenzi wa kwanza kutembelea kamisheni ya uchumi ya Umoja Mataifa kwa Afrika ambayo iko Addis Ababa, Ethiopia.
Duniani.
Mwezi Desemba alihojiwa kwenye interview kubwa kwamba hivi ni nchi zipi ambazo unaziona katika bara la Afrika zinaweza zikafikia mkondo wa Vietnam katika mapinduzi ya viwanda. Akataja nchi nne. Akataja Nigeria, akataja Tanzania, akataja Kenya, pamoja na Ethiopia yenyewe. Kwa hizi ndio nchi nne ambazo Christine Lagarde, mkurugenzi wa IMF, sio David Kafulila, Amesema kwamba ziko kwenye nafasi ya kuelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kwa mafanikio ya Tanzania kwenda kwenye viwanda sio swala la, sio maoni ya mimi Kafulila, ni dunia imeona hivyo, inaona hivyo kwamba kinachoendelea kinaashiria hivyo. Mambo gani ambayo yanahitajika pengine tufike huko? Haya yaliyofanyika ndio ambayo yanahitajika kwa kiasi kikubwa tufike huko. Changamoto zisizokosekana kwa sababu uchumi ni complex study kwenye kokote kule, whether Afrika, Ulaya, ni vitu very complicated. Lakini jambo moja tu ni kweli kwamba mambo yanayohitajika kwa ajili ya kufikia kwenye uchumi wa viwanda ndio ambayo yanayofanyika. Kwa mfano, umeme, lazima tuwe na umeme wa kutosha. Tanzania ni nchi ambayo bei yake ya umeme iko chini kuliko Kenya, kuliko Uganda. Lakini umeme tuliokuwa nao hautoshi. Hamwezi kufanya mapinduzi ya viwanda kwa megawati 1000 za umeme. Mpango wa sasa ambapo kule Kinyerezi uzalishaji unaongezeka, huku Striga Gorge pamoja na baadhi ya watu kupinga na hata wanaharakati wa mazingira duniani kuraise maneno yao, lakini hii ndio miradi ambayo itatufikisha kwenye megawati 5000 kufikia 2020-2021, kiasi ambacho kwa kweli ukisema kwamba unajenga uchumi wa viwanda ukiwa na megawati 5000 unaweza ukaeleweka kuliko ukiwa na megawati 1000. Kwa tutapata umeme wa kutosha na kwa tutakuwa na umeme wa uhakika, tofauti na sasa hivi ambapo umeme sio wa uhakika na hauwezi kujenga viwanda na kiasi kidogo cha umeme kiasi hiki. Kule Kigoma waliwahi kuja wawekezaji wanataka kuwekeza kwenye kiwanda cha simenti kwa ajili ya soko la Kongo, soko la Burundi, soko la Tabora, Kigoma huku mpaka Rukwa, ukanda wote ule. Lakini wakawa wanahitaji megawati 24 za umeme. Waliondoka kwa sababu hapa Kigoma nzima ilikuwa na megawati 11 za umeme. Wakati mkuu wa mkoa alikuwa Simbakalia. Sasa kwa mantiki hiyo ni kwamba hauwezi kuvuta uwekezaji kama hujajenga mazingira ya uwekezaji. Nakumbuka Benki ya Dunia waliwahi kuzungumza miaka 2012. Wakati huo Tanzania ilikuwa ikijielekeza zaidi kwenye misamaha ya kodi kuvutia wawekezaji. Maoni yao yakawa ni kwamba changamoto ya uwekezaji Tanzania sio misamaha ya kodi, changamoto ya uwekezaji Tanzania ni miundombinu ya kuvutia huo uwekezaji. Kwamba hakuna mwekezaji atakuja kuwekeza kama umeme haupo wa kutosha. Hakuna mwekezaji atakuja kuwekeza kama hakuna reli ya uhakika. Leo kwa mfano wazungumza kwamba China wanataka tuuzie muhogo mpaka tani milioni 2. Tani milioni 2 kama kwa mfano muhogo tunatoa mkoani, uje kwa reli. Hii reli ya kati tulionayo, mimi wakati niko darasa la kwanza miaka 91 ilikuwa na uwezo wa tani milioni 1 na laki tano kwa mwaka kubeba. Leo hii ina uwezo chini ya tani 500,000 kwa mwaka. Sasa kama muhogo huu unalimwa huko mkoani, tuseme kwamba pengine ungekuja kwa usafiri wa reli ambao ni usafiri wa bei nafuu kuliko magari. Kuna reli ya kusafirisha. Kwa hata mkiprocess huko mkoani huo muhogo ili upelekwe nje, hauwezi biashara hiyo ikafanikishwa kwa sababu hakuna usafiri wa uhakika. Kwa ujenzi wa reli ni jambo ambalo halipaswi kuwa na mjadala, ni jambo la lazima kwa sababu hatuwezi kujenga uchumi wa viwanda kama hatuna usafiri wa uhakika wa reli. Ethiopia wanajenga reli, sawa? Kenya naona wanajenga reli. Na bahati mbaya au bahati nzuri, reli ya Tanzania ni ndefu zaidi, sababu chukua tu mfano kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kilomita 1400. Ni jumla ya reli yote ya Mombasa mpaka Nairobi kilomita 650, ukajumlisha na kilomita 750 za kutoka Ethiopia mpaka Djibouti. Kwa sisi project yetu ya reli ni kama project ya nchi mbili za Ethiopia na Kenya kwa misingi hiyo. Sasa ni katika mazingira kama hayo nashawishika kuamini kwamba tunakwenda kwenye mstari sahihi. Changamoto hazikosekani, lakini njia tuliyopo ndio njia sahihi. Tupate reli ya uhakika kama inayojengwa, tupate umeme wa uhakika wa kutosha. Na nilikuwa naangalia mpango wa Kenya, ile waita 4G. Wanazungumzia kununua umeme Ethiopia na Tanzania. Kwamba wanavyokwenda miaka 2020 hadi kwenda 25, wanazungumzia kwamba watakuwa wananunua umeme Ethiopia na Tanzania. Sasa tafsiri yake ni nini? Wanaona kwamba Tanzania ina uhakika kwenda kuzalisha umeme. Ethiopia wana project yao ya umeme ya zaidi ya megawati 6,000. Na sisi tuna project hiyo ya umeme ya Striga ya zaidi ya megawati 2100. Kwa nachoweza kukisema ni kwamba kuna mazingira ambayo yanathibitisha kwamba tunakwenda kwenye uchumi huo wa viwanda, na nizungumzie tu kwamba bila kujenga mazingira hayo, fursa ya kimitaji hatuwezi kuiteka. Amekuja juzi hapa profesa mmoja ambaye aliyekuwa mshauri wa rais wa Benki ya Dunia, Stiglitz, anazungumza kwamba China Katika miaka kuanzia mwaka jana mpaka miaka 10 kuna mwenendo ambao unaonyesha kwamba mitaji mingi kwenye sekta ya uzalishaji itahama kutoka China na ukanda ambao una nafasi kubwa ya kuteka hiyo mitaji ni ukanda wa Afrika. Kama mitaji kwenye manufacturing sector kwa sehemu kubwa itaanza kuhama kutoka China kwenda ukanda mwingine, na ukanda ambao ni nafuu kwa mitaji hiyo kwenda ni ukanda wa Afrika. Na kwa nini inatoka kule? Inatoka kule kwa sababu kule kuna ongezeko la mishahara, yani kwa sababu uchumi unazidi kwenda juu, kwa wafanyakazi wanataka mishahara zaidi. Sasa wenye mitaji mishahara inavyozidi kuongezeka, maana faida zao zinapungua. Kwa hiyo wanaanza kuihamisha ile mitaji yao kutafuta maeneo mengine ambayo mishahara itakuwa chini kulinganisha na kule nakotoka. Na China walipata faida hiyo tangu miaka ile ya 1978 mitaji ilianza kutoka Marekani kuelekea China kutafuta cheap labor, wafanyakazi ambao watakuwa bei nafuu. Sasa tayari ile labor force imeongezeka, ujira wake umeongezeka, kwa hiyo inaanza kuhama tena kutoka kule kutafuta sehemu nyingine, na hiyo sehemu ni Afrika. Lakini sasa huko Afrika itakwenda nchi gani? Lazima hiyo nchi hiyo imejiandaa. China walijiandaa kupokea mitaji kwa kuwekeza kwenye sayansi, kwenye ufundi, kwenye teknoloji, wakawa na nguvu kazi kubwa yenye maarifa, na ndio maana ile mitaji ikaelekea kule. Kwa hiyo sisi kwa Tanzania pia, mbali ya mazingira ya kiuchumi, ya mazingira ya kiwekezaji ya umeme, barabara, bandari, maji, reli, mbali ya mazingira haya, lakini lazima kuwekeza kwenye nguvu kazi. Na nguvu kazi ambayo tunazungumza hapa hasa hasa ni nguvu kazi hii ya kati, hii labor force, nguvu kazi hii ya kati. Lazima tujenge vijana wengi katika ufundi, katika sayansi, katika teknoloji, hasa hawa wakati, kwa sababu hiyo ndio nguvu kazi ambayo kwenye viwanda inatumika sana. Na uamuzi wa juzi wa serikali kwa mfano kutanua mikopo yake ya elimu ya juu kwenda mpaka kwenye ngazi ya diploma ni uamuzi wa kimkakati sana, kwa sababu unaweza ukavutia sasa watu binafsi, mashirika, makanisa ambayo yamewekeza kwenye elimu kujenga vyuo vikuu, sasa wawekeze kwenye elimu za ngazi ya diploma ambayo tulikuwa tukikosa. Tanzania tulifanikiwa sana kutengeneza vyuo vikuu vingi. Kabla ya bodi ya mikopo tulikuwa vyuo vikuu vitatu, lakini miaka kadhaa baada ya bodi ya mikopo tuna vyuo vikuu 46. Hivi vyote vimeongezeka kwa sababu watu wanaanzisha vyuo wakiwa na uhakika kabisa kwamba kuna wanafunzi watapatikana na malipo yake hatasumbua, kwa sababu na bodi ya mikopo yatoa mikopo, kwa uendeshaji wa chuo hautakuwa shida. Lakini kwenye ngazi ya diploma palikuwa na shida kwa sababu watu wa diploma walikuwa wajilipia wenyewe, hawakuwa na mikopo. Kwa nafasi hii ya awamu ya 5 kuingiza ngazi ya diploma ni fursa kwa wawekezaji sasa watakaowekeza kwenye vyuo hivi tuzalishe vijana wengi katika ngazi hii ya cheti na diploma, kwa sababu hii ndio nguvu kazi ambayo inahitajika sana katika mapinduzi ya viwanda.
Ya, swali la mwisho kabisa kuhusiana na kuna malalamiko mengi sana sasa hivi kwamba mzunguko wa pesa hapa nchini unasababisha uchumi kuwa mgumu kwa mtu mmoja mmoja. Hasa wewe kama mtaalamu wa uchumi unazungumziaje hasa kuhusu tatizo hilo?
Na nafikiri nilijaribu kugusia hilo kwamba awali nilizungumza kwamba kwa nini mzunguko wa fedha ulikatika pale katikati, ulionekana kuwa shida. Nikasema kwamba kwa sababu tulitoka kwenye uchumi ambao ni wanasema ni shadow economy, ni uchumi ambao haukuwa na udhibiti. Na kwa hiyo ule udhibiti uliojitokeza katika mwaka wa kwanza na kuendelea mwanzoni ulisababisha hiyo hangover hiyo ya baadhi ya biashara kwa sababu ziliishi katika mazingira hayo ya misamaha mikubwa ya kodi kuliko eneo lote Afrika Mashariki, ya bandari bubu nyingi, ya ukwepaji mkubwa wa kodi. Kwa hiyo yote hiyo ilisababisha udhibiti katika maeneo hayo ulisababisha mzunguko wa fedha kupungua.
Kuhusiana na deni la taifa, Bwana Kafulila, unaweza kuliongelea vipi deni la taifa hasa?
Ya, niseme ni kweli kwamba pamekuwepo na mjadala mkali kuhusiana na kwamba deni la taifa ni tatizo na deni la taifa limeongezeka sana na kwa hiyo pamekuwa na hoja baadhi ya wabunge wakisema kwamba deni likaguliwe na wengine wakisema kwamba, nimesikia mbunge mmoja jana anazungumza kwamba deni la taifa halijawahi, Tanzania haijawahi kufanyiwa kitu kinaitwa credit rating. Sasa mimi nikasema kwamba pengine ni muhimu wa Tanzania kwa ajili ya ufahamu, tufahamu ukweli ni nini. Kwanza ni ukweli kwamba deni la taifa limeongezeka. Lakini je, limeongezeka kwa ajili ya nini?
Deni la taifa limeongezeka kwa ajili ya miradi mikubwa ambayo inatekelezwa kwa sasa. Na je, kiuchumi hiyo ni sahihi au sio sahihi? Wataalamu mbalimbali na ripoti mbalimbali za kiuchumi zinaonyesha kwamba kuwekeza, kukopa kwa ajili ya kuzalisha, kukopa kwa ajili ya kuwekeza kwenye miradi ambayo itakwenda kujenga uchumi ni afya kwenye uchumi. Kwa hiyo swala la kuongeza deni la taifa kwa ajili ya kuwekeza kwenye maeneo ambayo yatakwenda kukuza uchumi ni afya, bado ni afya kwa taifa. Hiyo jambo la kwanza. Kwa deni limeongezeka, lakini imeongezeka kwa sababu ya miradi mikubwa ya kiuchumi ambayo kiuchumi ni jambo sahihi. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hoja ya kwamba Tanzania haijawahi kufanyiwa credit rating, kwa maana kwamba uhakiki wa uwezo wake wa kukopa. Maana kuna kitu kinaitwa credit rating. Credit rating ni inafanywa kwa taasisi na hata serikali mbalimbali duniani kuipima uwezo wake wa kiuchumi, mazingira yake ya kibiashara, na kuiangalia ni kwa kiasi gani ina uwezo wa kukopa na kukopesheka. Sasa nimesikia bunge mmoja akizungumza hilo jana kwamba Tanzania haijawahi kufanyiwa credit rating. Ni ukweli kwamba tangu awamu ya kwanza, awamu ya pili, ya tatu na ya nne, Tanzania haikuwahi kufanyiwa credit rating, haikuwahi kufanyiwa huo uhakiki wa uwezo wake wa kukopa na kukopesheka. Lakini kwa mara ya kwanza mwaka huu Tanzania imefanyiwa na ripoti ikatoka mwezi wa 3 tarehe 4, ripoti ya Moody. Moody ni kampuni kubwa duniani inayoongoza kwa kufanya hizo tathmini, inafanyia credit rating mpaka mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza, Japani, China. Wamefanyia Tanzania na wakaipa Tanzania daraja la B1, B1, B1. Kuna madaraja yao wanayotoa. Wakishafanyia credit rating, wakishafanyia uhakiki wa uwezo wako kukopa, wanakupa daraja. Tanzania ikapewa daraja la B1, daraja ambalo ni juu ya nchi yoyote Afrika Mashariki. Kenya, Uganda, Rwanda, madaraja yao ni B2. Na Kenya palikuwa na mjadala mwaka huu mkali kwamba Kenya imezidiwaje na Tanzania katika madaraja ya uwezo wa kukopesheka.
Ya ukopeshaji.
Kwamba kwa nini Kenya imeonekana kwamba kwa nini Tanzania inaonekana inakopesheka, ina uwezo wa kukopesheka zaidi kuliko Kenya.
Inakopesheka. Ya.
Sawa? Lakini ndio hivyo, hii ni taasisi kubwa ya Moody ambayo yenyewe Moody, Fitch pamoja na Standard and Poor zinamiliki biashara hii ya huduma hii kwa 95% duniani. Wametufanyia uhakiki na wamepost kwenye website yao. Kwa mtu aliyesema kwamba Tanzania haijafanyiwa credit rating tangu tupate uhuru mpaka leo, ni swala la kutokusoma tu. Ripoti ipo kwenye mtandao. Wamepost tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu na magazeti mbalimbali ya ndani na nje yakaonyesha na kwamba Tanzania, kwa maana ya kwamba deni ni tatizo au sio tatizo, hakuna mamlaka nyingine ambayo inaweza ikatuambia ukweli zaidi ya hao Moody. Moody ni independent, ni global. Imeonyesha kwamba Tanzania ina nafasi nzuri ya kikopesheka kuliko Uganda, kuliko Rwanda, kuliko Kenya.
Ya kukopesheka.
Lakini sasa unasikia kelele za ndani kuhusu jambo hilo ni kubwa, nafikiri nchi inakufa kesho. Anyway.
Nafikiri watazamaji wetu mmefaidika kidogo na mahojiano haya na Bwana David Kafulila. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine ni mwage tu David Kafulila, karibu sana Global Publishers, na nawashukuru watazamaji kwa kuwa nasi kwa muda wenu.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.